Au nikutajie gharama ambazo za kuweza kumhudumia ule mtoto wewe unaziweza? Ni nonsense, yani haviendani kabisa, ni uongo. Yaani ingekuwa labda mtu fulani amekuja hapa ningejua kwamba kweli labda una ushawishi, labda mimi nikakaa nikakusikiliza kwa makini. Lakini jinsi ulivyo huwezi kuniambia story yako kwamba wewe ulikuwa na mahusiano na Esther, alafu eti ulizaa hadi ulimpa mimba. Jambo hilo sio la kweli.
Nikwambie kitu, kwa mwanamke mwenye akili yake na utimamu na anapolitaka la kwake hawezi akakwambia ukweli kwamba hakuwa na mahusiano. Ulimkuta mzima huyo?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Halo,
Shika tu mkononi. Amekata.
amekata.
Mpigie wewe. Eh bana, alikuwa anapiga yule shemeji yake. Mpigie wewe.
Nampigia. Oh, we.
Anapiga tena. Haya.
Yeah.
Halo.
Halo,
Niko hapo uliponielekeza.
tayari umeshafika eh?
Ndio.
Kuna mtu atamchukua hapo.
Basi kuna mtu anakuja kukufuata hapo hapo sasa hivi.
Ah, sawa.
Ah, hapo.
Mchukue huyo dada nje hapo. Eh bana, huyo ndio shemeji yake. Sasa tunasubiri aje kutuambia imekuwaje, ili jambo amelijuaje, vitu kama hivyo. Eh bana, shemeji yake na brother hapa amefika, huyo hapa. Sasa mi naomba nimpatie maiki ili jambo linaloendelea hapa ajui chochote. Sasa naomba uweke hapa kwenye shati yako samani. Hapo hivyo unaiweka kwa hivi. Imekaa eh? Mambo sauti sasa, najua ndio mapozi ila kidogo au unajua tulichokuitia hapa.
Poa. Mm-mm.
Ungejua tulichokuitia hayo mapozi yangekuisha. Mambo mzima, unaitwa
Poa. Ya, niko poa. Naitwa Diana.
Diana.
Yes.
Sawa. Brother hapa unamfahamu?
Ndio.
Ni nani yako labda?
Shemeji yangu.
Ni shemeji yako eh? Sawa basi Diana, brother hapa ana jambo muhimu sana la kukuambia. Tafadhali naomba umsikilize. Alafu mwisho wa siku wewe ndo msaada ambaye anakutegemea, si ndio brother?
Yeah.
Karibu bwana, unaweza ukaongea naye, hamna shida.
Ah, shemeji yangu Diana, samahani kwanza kwa kukusumbua kukuleta mpaka hapa. Nia na lengo langu kuu kutaka jambo langu mimi pamoja na Esther likae sawa kuhusu damu yangu. Nimeona msaada mwingine wowote siwezi kupata zaidi yako wewe. Wewe ndio unaweza kuliweka sawa hili na msaada wangu ukawa uko sawa zaidi. Kwa naomba na kutegemea, usiogope. Nahitaji haki yangu, nahitaji damu yangu.
Umemsikia
Ya, nimemsikia.
anachokiongea hapo, unakijua eh?
Ndio, ndio.
Esther unamfahamu?
Ndio.
Ni nani yako labda?
Ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako. Kuna kipi kinaendelea kati ya huyu na Esther? Yaani tunakuomba wewe uwe mkweli tu, uweke kila kitu wazi ili tuone sasa ni nani mwenye haki kati ya huyu na Esther, asaidiwe. Maana inawezekana tukamhukumu Esther, kumbe Esther ametafuta njia sahihi, au tukamhukumu brother hapa, kumbe ananyimwa haki yake kwa sababu ya umaskini. Sasa wewe ndo wa kutuweka wazi. Esther na wewe na huyu wana nini, na Esther alikuwa anakuambia mambo gani kuhusu huyu?
Kusema kweli mimi navijua vitu vingi.
Hivyo vitu sasa ndo tueleze.
Na,
Au unasemaje brother?
Itakuwa imekaa sawa.
Kwanza mahusiano ya huyu na Esther unayajua?
ndio.
Unayajuaje?
Najua alikuwa na mahusiano before, sijajua kwa wakati huu, lakini najua mahusiano yao kwamba alikuwepo naye.
Ndio. Na kuhusu Furaha, unamjua Furaha?
Mtoto wa Esther.
Mtoto wa Esther. Huyu anamuhusu? Sema ukweli, usiogope. Ukweli unamweka mtu huru, na unapokuwa mkweli hata Mungu anakubariki kwenye mambo yako. Mume wa Esther sasa hivi unamfahamu?
Ndio.
Unamfahamu?
Ndio.
Na huyu jamaa hapa unamfahamu?
Ndio.
Unamfahamu leo au tangu muda?
Tangu muda mrefu.
Tangu muda mrefu. Mpaka umeacha shughuli zako umekuja hapa kumsikiliza, maana yake ni mtu ambaye unamjali na kumthamini.
Ni kweli.
Basi naomba unijibu swali langu tafadhali.
Ndio anamuhusu.
Anamuhusu? Anamuhusu kivipi sasa? Hapo ndo napokupendea dada yangu. Ukweli ndo kila kitu. Tuweke wazi, au unamwogopa Esther?
Hapana.
Unamwogopa mume wake au?
Mm-mm.
Aya, weka wazi sasa. Wewe mwanamke shupavu unaogopa nini sasa? Sema ukweli tu, jitoe kwenye hiyo dhambi. Hiyo dhambi ni nzito unajua. Mwisho wa siku utachomwa moto. Utachoma moto kwa kitu ambacho hakikuhusu, umeshiriki tu, lakini unakuta moto unakuhusu.
Uko sahihi.
Au uogopi moto?
Naogopa.
Sawa, ndio tuweke wazi.
Vitu navyovifahamu mimi kwa upande wa Esther.
Sasa sauti kidogo, maana unaongea sauti ya chini, unajua haya mambo kidogo ni utamu. Sasa sio nisiupate peke yangu, na kuna wale watu pale wanatutazama nao wanataka wasikie chochote. Kwa hiyo jitahidi kidogo sauti.
Okay.
Wewe weka wazi, afu mimi nitakupa zawadi. Nina zawadi yako. Kwa sababu uongo kwenye jamii ni kitu ambacho hatukitaki.
Okay. Vitu navyovifahamu mimi ni vingi, na kuhusiana huyu jamaa hapa, nafahamu kama yule mtoto ni wa kwake.
Mtoto ni wa kwake, huyo Furaha, na sio mtoto wa huyo mume wake mwingine.
Ndio.
Ilikuwaje kwaje sasa mtoto atambulike na yule jamaa na sio huyo? Kwa unavyojua wewe.
Kwa ninavyojua mimi, yule jamaa aliambiwa ujauzito ni wa kwake na akalea
Akalea ujauzito mpaka mtoto amezaliwa.
na mpaka mtoto, yes.
Lakini ujauzito huyu ndo alikuwa baba halali, ni kweli?
Ndio.
Ehe, ilikuwaje?
Nadhani huyu aliambiwa kuhusu ujauzito na akawa amekubali, lakini kwenye habari za huduma na nini alikuwa hayuko vizuri.
Huyu hapa.
Ndio.
Sio kwamba alikuwa hataki, ila alikuwa yupo vizuri.
Sina hakika sana kama alikuwa hataki au anataka, ila kwa taarifa nilizozipata mimi ni kwamba alikuwa hudumiwi vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo alipopatikana yule shemeji yangu mwingine ambaye ndo anaishi naye kwa sasa, ndo akawa amepewa huo ujauzito.
Kwani wameoana au bado?
Kuoana bado wanaishi pamoja, lakini kilichobaki tu ni ndoa,
Ila wanaishi pamoja. Ah, kila kitu tayari, mahali, barua.
kila kitu.
Sasa wewe ilikuwaje ukampa hizo taarifa huyu baada ya kuzaliwa mtoto na sio siku zote huko nyuma, kwamba umemwambia haki yako ile na nini? Naomba nisaidie zile meseji zake za huyu dada hapa nizisome kidogo. Nataka nikusomee kidogo meseji zako afu uniambie ni kipi kilikugusa mpaka ukamtumia meseji zile kama zile huyu jamaa, na ikiwa yeye alisha give up kwenye hilo jambo. Wewe ni kama ndio ulichochea ule moto wa huyu kuanza kudai mwanae.
Hapana.
Ndio hizi hapa. Mzima Shem, naomba baadaye tuongee. Kwa sasa hivi nipo kazini, nitakuwa free kuanzia saa 12. Okay Shem, stay safe. Ikafika ilikuwa ni saa 12 na dakika 48. Mambo Shem, poa, mzima mzima. Unaendeleaje? Salama. Mambo mengine vipi? Sawa. Nataka nikwambie kitu ujue na utambue. Yule mtoto ni haki yako na umefanana naye copyright, ni damu yako kabisa. Mimi binafsi naumia sana kushiriki hii dhambi ya mimi binafsi naumia kushiriki sana hii dhambi ya kuona mtoto anapewa mtu mwingine na wakati baba halali namjua. Jamaa akakujibu Mimi pia naumia zaidi kuona kwamba umaskini unaniweka mbali na kupata haki yangu. Sikuwahi kubisha wala kujitoa kwenye huduma za mtoto. Nilipambana vilivyo, lakini nilionekana sio kitu. Alafu hapo akamwambia nakupigia, sawa. Maanake mliongea kwenye simu, si ndio?
Ndio.
Kipi ambacho kilikugusa mpaka ukaamua kumwambia huyu jamaa haya mambo yote?
Hiyo ni kwa sababu mimi sikutaka kuendelea kwa upande wa rafiki yangu, lakini pia
Kwa nini usio upande wake na siku zote ulikuwa upande wake? Au hujawahi kuwa upande wake? Ulikuwa kishingo upande?
hapana, nilikuwa upande wake siku zote. Ila kadiri ya siku zinavyozidi kwenda mambo yanabadilika, na ndio maana mimi nikaamua kuwa muwazi, ili kama litatokea jambo lolote nisiwe upande wake au nisiwe upande wa mtu yoyote.
Maana yake wewe umenawa mikono.
Ndio.
Ehe, basi tuendelee pale. Pole, najua hapo pole. Ndo ukweli, si umeamua kuwa mkweli? Ukweli siku zote una gharama yake. Ukiamua kusimama upande wa ukweli siku zote, yani subiria chochote kitakachokupata, kwa sababu ukweli una gharama yake. Binadamu wengi hawapendi ukweli, watu wengi hawapendi ukweli. Hata mimi mwenyewe hapa sipendi ukweli. Unaona mimi mweusi. Ukiniambia wewe mweusi, nakasirika. Umeona? Kwa hiyo ukweli haupendwi na mtu yoyote. Kwa hata wewe itakuumiza kuona mbona naongea na nini, ila ndio sehemu ya kutibu moyo wako. Unaweza ukaendelea tu pale, ulisema huyu alikuwa hana uwezo wa kuhudumia kwa maelezo ya Esther, ehe.
Ndio maana alivyopatikana shemeji yangu yule mwingine ambaye anaishi naye kwa sasa, aliambiwa kwamba ujauzito ni wa kwake na akaanza kulea.
Na hakuwa na ubishi.
Hapana,
Huyo jamaa ni mtu mwenye maisha yake mazuri.
Ya, na maisha safi tu.
Maisha safi, amejipata. Huyu mwenzangu na micho kambaya. Wewe unaona unacheka. Wewe unaona ni haki mtu kunyimwa haki yake kisa tu yeye maskini?
Hapana, sio yake, lakini sijui, ila kwa taarifa nilizozipata mimi ni kwamba halikuwa hawezi.
Alikuwa hawezi kuhudumia kabisa.
Ndio.
Ni kweli brother?
Sio kuhudumia, sio nilikuwa siwezi kuhudumia kabisa. Huduma yangu kama nilivyokueleza ilikuwa haitoshi.
Ilikuwa haitoshi. Kwa hiyo hilo jambo, mbali na huyu, nani mwingine ambao umemweka wazi?
Sijamwambia mtu yoyote.
Kwa hiyo huyu unahisi anatakiwa kudai mtoto wake au hatakiwi kudai?
Anatakiwa, ni haki yake, kwa sababu ni damu yake.
Kwa nini? Sababu ni damu yake.
Ndio.
Unadhani Esther akijua hili kwamba huyu anadai mtoto wake atajisikiaje?
Sijajua atajisikiaje, lakini anapaswa kutenda haki kumpa haki yake.
Kwa mfano wewe mtu amekupa mimba na mwisho wa siku ukagundua hana uwezo wa kulea ile mimba, lakini kuna jamaa mwingine yupo vizuri na anakukubali kwamba anaweza kufanya chochote utakachomwambia, utachukua hatua gani? Mimba utampa nani?
Siku zote damu ni nzito kuliko maji, na kila mmoja ana maamuzi yake kwenye maisha. Kwa hiyo aliamua kufanya hivyo, na mimi ninaweza nikaa na maamuzi yangu tofauti. Maybe nikamwambia tupambane mimi na yeye kulea, hilo nalo linawezekana. Kila mmoja ana maamuzi yake na moyo wake.
Sawa. Huyu mume wa Esther sasa hivi una mawasiliano naye au una mazoea naye?
Yeah, na mawasiliano naye na nina mazoea naye.
Na ukimuita hapa unahisi anaweza kuja? Na kuomba ninataka tumuite ili jambo tuliweke bayana. Tafadhali.
Kwa hilo sidhani kama naweza.
Uweza?
Naweza nikamuita, lakini sidhani kama anaweza akaja.
Lakini wewe utakuwepo hapa.
Ndio, nitakuwepo.
Utakuwepo. Basi jaribu, endapo ukimuita kama atafika itakuwa vizuri. Kama asipofika tutaangalia njia nyingine ya kufanya, tunaweza tukaenda hata nyumbani kwake. Kikubwa wewe umesema nataka ukweli uwe wazi.
Ndio.
Na mimi niko pamoja na nyinyi, nataka ukweli uwe wazi. Ingawa kuna mwingine anasema boss wangemwacha tu aishi maisha mazuri. Lakini jamaa ulisema kwamba inawezekana Mungu ndo amekusaidia mtoto wewe.
Inawezekana kuwa Mungu akawa amenipa mtoto wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo siwezi nikamtupa mwanangu. Damu yangu ni muhimu sana. Na ile inaweza ndiyo furaha yangu kama jina lake.
Basi naomba mpigie huyo jamaa, alafu wewe muambie tu, shemeji, nina shida, nina changamoto, kuna jambo la muhimu nataka kuzungumza na wewe. Naomba uje hapa Sinza kwa Lemi tuzungumze, tuone kama atakubali atakataa. Ila tumia nguvu yako ya ushawishi, kwa sababu umeamua kusimama kwenye haki. Si umeamua kusimama kwenye haki kwa moyo wako?
Ndio.
Si umeamua kusimama kwenye ukweli?
Ndio.
Mpigie. Mtazamaji, Dada hapa anasema huu uongo ulikuwa unamuumiza moyo, hivyo anampigia huyo jamaa ili afike hapa tuzungumze naye. Maji ndio ashamwagika hivyo, hayazoleki. Wahenga sio waongo, maji yameshamwagika, nakwambia huwezi kuyazoa. Mpigie, mwambie shemeji, nina shida, niko hapa Sinza kwa nahitaji kuonana naye, nina jambo muhimu sana la kuzungumza naye. Naomba mweke loud speaker samani.
Hello Diana.
Shem, mambo
Poa, mzima?
mzima za wewe?
Ah, salama, umenisusa rafiki yangu.
Uko poa?
Ah, I'm fine, niko poa kabisa. Niambie.
Uko wapi?
Ah, hapa nipo sehemu hapa, nipo Masaki hapa na drive hapa naelekea Sheri.
Mm.
Okay, hapa nikitoka hapa nisi nitaelekea nyumbani.
Ah, okay. Sasa samahani, naomba nikuombe kitu kama hutojali.
Yeah. Oh, okay.
Nilikuwa naomba tukutane, kuna jambo tuzungumze kama hutojali.
Sasa hivi?
Ndio, sasa hivi.
Oh, Diana, Diana. Jambo gani tena mbona ghafla hivyo?
Ah, sio baya, ila ninakuomba uje, tutazungumza, tutaweka sawa.
Ah, maana nilikuwa na haraka sana na muwai rafiki yako. Si unajua sasa nimemisi, siwezi kuishi bila yeye.
Naelewa, lakini kabla hujafika huko njoo kwanza sehemu ambapo nipo.
Ah, wewe uko sehemu gani sasa hivi?
Nipo Sinza kwa Lemi.
Sinza kwa Remi. Ah, basi ni jambo muhimu sana
Ya, ni muhimu sana.
ambalo hatuwezi kuzungumza hata kwenye simu.
Hapana, njoo tu tuzungumze.
Oh, I see. Basi poa, acha nijitahidi basi.
Sawa, nakusubiri.
Hapo Sinza kwa Remi.
Ndio.
Ah, poa.
Haya, sawa.
Poa.
Huyo ni shemeji yako.
Ndio.
Ah, sasa ngoja, ninaombi kwako kama utojali tafadhali, lakini na brother, naomba usinichukulie vibaya. Naomba unisaidie simu yako tafadhali. Loki yake ngapi ngapi ngapi? Samahani, lakini usije ukanichukulia vibaya, ni kitu tuki
90 90 10.
90 90 10 90 90 10. Basi naomba nikae naye kwa muda, na maana yangu, ila sio maana mbaya, ni maana tu nzuri. Kwa hiyo akipiga tena nitakupa uipokee, lakini utanirudishia mimi. Kuna kitu nataka, yani sio kwa maana mbaya, ni kwa maana njema tu. Au brothers, tuko pamoja?
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Kwa hiyo akipiga tena nitakupa uipokee, lakini utanipa mimi, na maana yangu kukaa nayo, si unajua?
Sawa.
Kwa mara ya kwanza hii taarifa ya kwamba yule mtoto ni wa kwako ni alikupa dada, si ndio?
Alinipa dada na nilichati naye kwa kina kirefu sana huyu dada.
Huyu dada hapa. Mtazamaji, tunamsubiri mume wa rafiki yake na dada hapa, ambaye huyo dada anaitwa Esther. Inasemekana alikuwa na mimba ya jamaa na ndo alitakiwa kumzalia, ila akambambikia mwanaume mwingine. Ila tumsubiri afike tuzungumze naye.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.